Mfumo wa CBC upo na wala serikali haina mpango wa kuondoa. Haya yametajwa leo na Naibu Rais Rigathi Gachagua alipozindua rasmi jopo la kutathmini mtaala wa CBC. Jopo hilo litakaloongozwa na Profesa Raphael Munavu liko na miezi 6 kufanya vikao na Wakenya kote nchini ili kujumuisha pia maoni yao kuhusu njia mwafaka ya kuboresha mtaala huo. Mtazamaji, sasa tumpate mwanahabari wetu Leila Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Awali kulikuwa na tashwishi kuhusu hatima ya mtaala wa umilisi wa CBC, ila leo serikali imetoa kauli yake kuhusu mwelekeo wa mtaala huo.
The CBC is not being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children.
Mapendekezo ya kufanyia marekebisho mtaala huo yanatarajiwa katika muda wa miezi 6 ijayo, ambapo Rais William Ruto atapokezwa ripoti hiyo.
Most of these responsibilities cover aspects of curriculum implementation, access to quality education, education financing, governance, teacher preparations, and so on, among others.
His Excellency the President, in doing what he has to do, more specifically with the basic education sector, can we go into the unknown, get results, analyze them, and take them to him? Don't start from an answered point of view where now you are working from what you want to bring to him.
Wadau katika sekta ya elimu sasa wanaitaka jopo kazi iliyobuniwa na Rais Ruto kuangazia kwa kina swala la elimu ya juu, ambapo wanasema hapo ndipo masuala muhimu yanayohitaji kufanyiwa ukarabati yanafaa kuangaziwa.
The university is the apex of knowledge, creation and dispersal, and thus is essential to sustainable development of any nation.
We have people asking for universities to be created for political reasons, people who don't even know what a university is. I want to see whether you are bold enough, because the universities are dying because they are underfunded and they are thoroughly fragmented.
Waziri Magoha ameeleza masikitiko yake kwamba japo vyuo anuai vimebuniwa kote nchini, sio wengi wanaoshawishika kupata mafunzo kwa kuzionea haya taasisi hizo.
What are you going to do in order to change the mindset of our people that success is not by going to the university? What are you going to do? What recommendations are you going to give to government to actualize what they already started anyway, because they expanded the sector and they are giving help loans to the sector?
Naibu Rais Rigathi Gachagua amelihakikishia taifa kwamba maono ya Rais William Ruto ni ya kuhakikisha kwamba viwango vya elimu nchini vinaambatana na mahitaji ya kimataifa katika sekta hiyo na katika ulingo wa ajira. Leila Mohamed, NTV.